Judiciary officers. Now, a single mother from Kariokor village in Taita Taveta County is worried about a 14-year-old son's future after his eye developed a problem at the age of 18 months before he was diagnosed with ITB. Patrick Maisakenyi, with the help of his mother, has been seeking medication without success due to lack of money. As our reporter Hezron Kimari reports from the Kariokor village in Voi, the situation has led Patrick to halt his education.
Mtu naomba waniponye, wanipeleke hospitali wasaidie kwa kusaidia mamangu.
This is a desperate appeal from 14 years Patrick Mwisakenyi, who has been ailing for 13 years now. His jobless mother is currently being sheltered by a good Samaritan as she desperately monitors her son's swollen eye condition that is getting worse every day.
Kijana aliambiwa ako na TB ya macho, lakini madaktari wanasema ilianzia uvimbe ikiwa inatoka kwa jicho, na amesumbuka sana. Amemaliza miaka 10 na tuseme miaka 13 sasa hii na hiyo shida, na sioni akisaidika.
According to Christine Mwabili, her son was forced to drop out of school at class 1 after his condition got worse, despite being enrolled in a special school.
Ugonjwa ulimwanza akiwa na mwaka mmoja na nusu hivi, na hiyo shida ndio ilipozidi ndo akashindwa na shule. Ilikuja zidi hapo akiwa sema akiwa na 7 years ndio ilimzidia kabisa, ndo akakosa akaachana na mambo na shule. Lakini alikuwa ameanza shule akafika darasa la kwanza akiwa anaelekea la pili.
Sasa alipoenda pale Voi Primary kwa upande wa walemavu, ikawa watoto wanamtaka haizi kaa na wale walemavu, ikawa wale watu wanataka kushika lile jicho. Ndio sasa akaambiwa mtoe transfer kutoka huko Taita waje watafute nyumba huko. Sasa akakaa pale kwa marehemu Sheru, alafu sasa alipokosa hela, yule mama akamfukuza akamtupia vitu nje. Alipomtupia vitu nje, sasa ndio mimi nikaja akanielezea, nikamwambia ni sawa basi njoo kae hapa for the time being, niongee na ndugu zangu tutakapokusaidia. Sasa ikawa kama ni chakula niko nacho kidogo nampa, nikamsaidia na vitu vidogo vya kupika, mattress hivi.
Christine Mwabili has a special appeal to the family of the late Mombasa Cement CEO Hosmail Patel, who was supporting Patrick before his death. She hopes they can aid in medical support. As they wait for well-wishers, Patrick is currently taking painkillers to relieve him from the headache he gets.
Mombasa Cement akaja kufariki. Alipofariki ndo tukarudi tukasimama tena kwa hiyo matibabu. Juu alikuwa amesema atatoka Makadara tukiwa tunaelekea Kenyatta. Lakini Mombasa Cement alipofariki ilibidi tukarudi tukasimama. Wakasema wataangalia kama kijana wa Mombasa Cement anaweza kuendelesha hiyo matibabu tuendelee. Lakini kwa sasa hatujapata ripoti yoyote mpaka sasa. Walituambia watatupigia simu.
Mahali alikuwa anasaidikia, msaada ulipoisha sasa kwa hakuna option nyingine ya kusaidikia. Sasa sinaomba ni msaada upatikane, apate matibabu na make pia apate kazi, apate kutafuta daily bread ya mtoto.
Kwa biashara sina biashara yoyote, ni vibarua vibarua, kuchoma choma makaa, na tatizo lenye limenifanya nikakwama kwa kuangalia kijana matibabu yake ni fedha.
Patrick Mwisakenyi hopes someone will come out to help him get the much-needed medical attention before it's too late. Hezron Kimari, KTN, Kariakoo Village in Voi, Taita Taveta County.
And we really hope that the family get the assistance that they need. Meanwhile, Kelly Boss just joins me from the business desk. Good afternoon, sir.
Good afternoon.